Ishi maisha ya kuchukuliana na wengine. Bwana awe msaada kwetu. Kwa nini tumepata chakula hiki siku ya leo? Mungu alijua wazi kwamba maisha ya aina yeyote haiwezekani ikasonga mbele pasipo kuchukuliana. Na tafsiri iliyo sahihi sana ya kuchukuliana ni pale ambapo umemridhia mwenzio kwa jinsi alivyo, hata katika hali ambayo haikupendezi. Unachukulia kana kwamba hutojali hata kama haikupendezi, lakini bado mtu huyu ana thamani mbele zako. Na hii nasema hivyo kwa sababu katika jamii zetu, katika wokovu tuliopokea na kurithi kwa watu wengine pia, ilikuwa mtu akikosea, hata kama alikuwa anafanya mema zaidi, ilikuwa mtu kama ukifanyia kosa huwa anafuta mema yote, kitu ambacho sio tabia ya Kristo hiyo. Mungu awe msaada kwetu. Ukimfanyia mtu mema ikatokea ukamfanyia kosa moja, ni rahisi kufuta zile ijara zote na zile thamani zote, ikawa hauna thamani. Kumbe mtu anapokosea ni lazima nifike mahali nimchukulie jinsi alivyo, nipate kuzitambua thamani alizo nazo. Niseme tu kabisa awali ya yote kwamba mwanadamu mwenzio ana thamani kubwa sana kuliko ya kwako. Hii ni ngumu kidogo. Kila umuonaye mbele yako huwa thamani zake ziko juu. Haleluya. Narudia tena. Kila mtu unayekutana naye ungali chini ya jua, thamani zake huwa ni kubwa kuliko za kwako. Ndio maana Yesu akasema, waoneni wenzio walio mbele yenu kwamba ni bora kuliko wewe ama sisi. Amen. Kwa nini aseme ni bora? Ina maana unayemuona chini ya jua ana thamani zilizo kubwa kuliko wewe. Kwa nini Mungu ameweka hivyo? Ameweka hivyo ili hata mtu ajapofanya jambo ambalo halikupendezi kwenye maisha ya kwako, lakini tambua ni wa thamani bado. Ngoja nikupe mfano ulio hai na ni mzuri. Yesu Kristo na binadamu, binadamu amekuwa ni mkosefu daima. Amen. Ni mkosefu daima. Yeye mwanzo aliumbwa kama Mungu na alikuwa ni Mungu kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Kwa hiyo ina maana hakuwa na tofauti na Mungu. Tena akapewa uwezo wa kukatia hata wanyama majina na kukatia street majina, mitaa majina. Haleluya. Hata mtaa unaoishi ungeambiwa na aliyekatia jina sio Mungu, ni binadamu, na ikafiti ile jina. Akitokea mtu mrefu kwenye mtaa anasema hapa ni kwa mrefu. Mungu ape sifa. Hapa ni kwa mrefu. Kwa Msechu hapo alipoanzisha mtaa, kama asipokaa maana nasikia hapa ni kwa Msechu. Alitokea mrombo mmoja tu ana kibanda, mrombo mmoja kule mbuga ya chumvi. Mrombo huyu, lile jina la asili ya pale likapotea. Ule mrombo akachukua namba hata pale kwa mrombo. Lakini ina jina la asili mahali pale. Amen. Kabisa. Kwa hiyo Mungu amempa mwanadamu thamani. Ingawa hata alifika mahali akaja akaichafua thamani zake zote, lakini bado Mungu aliziona thamani zake hata akamtoa mwanae wa pekee. Kwa nini? Kwa sababu ya thamani zake. Natambua kama una thamani sana. Wewe fikiri tu mpaka Mungu anaacha mbingu, anamfuata mtu wa thamani kama wewe na mimi. Sasa kwa nini wewe ubadilishe ile structure ya Mungu ya uthamani kwa mtu, alafu ukahesabu anachokifanya, alafu thamani zake ukafikia mahali ukapotoa? Si mpango wa Mungu. Si mpango.
Si mpango wa Mungu. Kwa hiyo tuishi maisha ya kuchukuliana. Amen. Ni kweli kwamba mumeo hafai, ni kwa sababu maisha ya kuchukuliana ndio maisha ambayo ni mazuri. Bwana Yesu apewe sifa. Tunatakiwa tuishi maisha ya kuchukuliana tu, kwa sababu mke wako ni kweli labda hana, sio mwema sana, lakini kwa sababu ya maisha ya kuchukuliana, Mungu awe msaada kwetu. Tunapaswa kumchukulia jinsi alivyo. Unadhani tu katika waumini wote wa kanisani mchungaji ni mmoja, huyu ana tabia yake, huyu ana suluka yake, huyu ana nini, huyu ana mapungufu yake, huyu ana madhaifu yake, huyu ana fujo zake, huyu ana nini. Watu 100, watu 500. Lakini mchungaji mmoja atakiwa afike mahali awachukulie jinsi walivyo mpaka aweze kuwaunda kuwa kitu kimoja. Haleluya. Haleluya. Huyu alikuwa tabia yake, huyu ana tabia yake ngumu, huyu ana hulka yake ngumu, huyu hata amiliki, huyu hata arudishiki, huyu hata ukimwambia hiki haelewi, huyu mawazo yake ndio haya na mambo kadha. Lakini huyo mtu mmoja anatakiwa afike mahali awachukulie jinsi walivyo, lakini lengo lake awakalishe pamoja kwa nia moja ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu awe msaada kwetu. Nasi kama waumini lazima tufike mahali tuwachukulie waumini wenzetu kwa jinsi walivyo. Anaingia leo huyu mtu ana tabia ya kutembea uchi. Amen. Tabia yake na kutembea, yani hariziki mapaja bila kuwa nje, hariziki. Anasikia tu hamu hamu ya mapaja kuwa nje. Lakini tukichukulia maisha yake, tutazoea mpaka mapaja yake, mpaka na siku pia atavaa tabia ya kwetu. Lakini je, usipomthamini, mwisho unamkinai, alafu kwenye kumkinai kule utamfukuza na atakuwa hajapona. Haleluya. Huyo mwingine ana hasira. Yaani kitu kidogo anafoka, ana pepo la kobra au kifutu. Katika mwendo wa kifutu, kifutu anatembea kwa mviringo. Kifutu. Alafu yeye ana tabia kukaa kwenye vumbi. Na sura yake ni ya vumbi. Amen. Na hakuna nyoka mwenye kisasi kama kifutu. Nasema ukweli. Mwingine ana tabia ya kifutu tu. Yaani yeye ni mama mitego mitego, baba mitego mitego. Hata akikula kitu anakuona hivi eti kwani kinanda huwa inapinduliwa ama inawekwa juu? Hayo ndo maswali yake. Sema huyu sasa anaanza kunitega, lakini unamchukulia jinsi alivyo. Amen. Kwanza kwa kumpenda. Amen. Lazima unapoitwa Mkristo tuishi maisha ya kuchukuliana. Mimi sijui kuna mshirika anaweza kanishinda mimi hapa. Hata waje wenye tabia sijui za namna gani, mimi kwa hapa umefika. Si ndio jamani? Unakumbuka ulivyokuwa pale mwanzo? Sasa hivi uko kama jinsi ulivyokuwa mwanzo. Umempata mtu ambaye amekuchukulia tena kirafiki, kindugu, kiushirika, kiupendo, kiamani, mpaka leo unanukia Yesu Kristo. Mpaka leo unamfanania Kristo Yesu. Mpaka leo unaishi maisha ambayo basi ina furaha. Basi waumini ni lazima tuishi maisha ya kuchukuliana. Unapopangisha, chukuliana wapangaji wenzako. Watu wengine wanahama manake wapangaji wa hapa ni wababe, mimi sitaki kuishi hapa. Chukuliana nao mpaka ubabe wao utakapoisha. Na lazima unapotaka kumchukulia mtu lazima uwe na upendo. Amen. Lakini pia kuna kiungo kingine cha muhimu sana, lazima uwe na uvumilivu. Haleluya. Lakini fika la tatu lingine, lazima uwe na roho ya masamaha. Na mwingine ambaye kutembea taratibu, hata hapa mpaka atakukanyaga tu. Sasa kama ni kiatu, sema jamani, kiwi haijaisha dukani. Huyu ni ndugu yangu amenikana, lakini nitafuta na kitambaa, hamna shida. Pita mwaya Esther, wala usiogope mwaya. Usiogope. Hujaniumiza, usiwe na shida. Hebu chukulia tu kama shemeji yako ayokanyaga, shemeji yako ayokanyaga, unachukuliaje? Shemeji hamna tabu, wala usiwe na shida shemeji. Uwe na amani shemeji. Unajua jamani, mkwe na shemeji ana amana, si ndio? Baba mkwe wako tu akaukanyaga wewe mwali. Na utaongea? Naambia pole.
Oh, pole, umeumia baba mkwe. Pole jamani. Jamani, naongea uongo ama ukweli? Ni ukweli kabisa. Mimi muumini akiniambia pole, hata usina shida, pole, pole. Manake namuheshimu, namthamini muumini. Amenifanya kuitwa mchungaji. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Naambia pole, umeanguka. Pole jamani. Kwa sababu nampenda, najua mimi natokea kupenda sana waumini wangu sana. Yaani nawapenda kupita maelezo. Silali usiku bila kuwakumbuka. Amen. Hata kama mimi naumwa. Na ndio jamani, lakini pia Mungu waumini pia jamani, hebu wakumbuke Bwana wa majeshi. Kwa nini? Nawachukulia, nawapenda, nawaheshimu, hata wajapo nikosea nawasamehe. Alafu ni marafiki zangu wa dhati. Haleluya. Kwa hiyo lazima tuishi maisha ya kuchukuliana. Unafahamu uwepo wa upendo wa mchungaji? Ngapi anafahamu uwepo wa upendo wa mchungaji? Kumbe ule hajui. Pole, nitakupenda usiogope. Naweza kukupenda maana naona umekaa kimya kumbe hujui. Mungu awe msaada kwetu. Haleluya. Kwa tukiishi maisha ya kuchukuliana, mambo matatu huwa hayakai mbali: uvumilivu, amen, upendo, amen, alafu masamaha. Nataka kumchukulia mtu, lazima pia uwe na interest ya kusamehe. Lazima pia uwe ni mtu mvumilivu. Haleluya. Lakini vile vile lazima umpende. Na pia kwenye hivi haya mafiga matatu, kupenda uko hivi ni ule upendo usio na sababu. Ndio naozungumzia mimi hapa. Lazima uwe na upendo usio na sababu. Hapo huyo mtu lazima umchukulie. Kwa nini? Ni desturi yangu kumpenda.